Karibu katika chaneli yetu tuweze kuangalia pressure iliyopo kule jijini Manchester United ya kumtaka kiungo namba 6. Manchester United wamekuwa wakistruggle siku za hivi karibuni kutamani kupata mchezaji ambaye ataweza kucheza ile namba 6 vizuri, mara baada ya mkongwe Casemiro kushindwa kuonyesha makali vizuri katika mwendelezo kutokana na umri kumtupa mkono, lakini pia mbadala wake Manuel Ugarte naye pia amekuwa akishindwa kuperform vizuri katika hiyo nafasi. Na kama unavyojua Manchester United ni timu kubwa, ina malengo makubwa, lazima iwe na mchezaji ambaye ataweza kuibeba timu kwa ujumla. Basi Ruben Amorim kwa kusaidiana na wasaidizi wake wamekuwa wakipambana kupata mchezaji namba 6, na pamekuwa pana listi ya wachezaji wengi ambao mpaka sasa Manchester United imeonekana ina nia ya kuwahitaji, kama vile Carlos Baleba kutoka klabu ya Brighton alitakwa na Manchester United tangu mwanzoni mwa msimu ule wa joto, lakini ilishindikana kutokana na gharama yake kuwa kubwa sokoni, lakini bado Manchester United wanamuonea tamaa, wanamvizia vizia Carlos Baleba. Lakini pia wamekuwa wakihusishwa na Elliot Anderson kutoka ile klabu ya Nottingham Forest, na Anderson alionyesha kiwango bora sana katika ile mechi ya Manchester United pamoja na Nottingham Forest iliyomalizika kwa suluhu, na Manchester wamekuwa wakionyesha nia sana ya kumhitaji. Lakini pia kuna mchezaji kama Adam Wharton ambaye anakipiga klabu ya Crystal Palace, naye pia ameonekana ni moja ya listi ya wachezaji ambao Manchester United wanawahitaji katika ile nafasi ya namba 6. Pia kumekuwa kuna Mwingereza Conor Gallagher ambaye anakipiga klabu ya Atletico Madrid, naye pia Manchester United wamekuwa wakionekana wana nia ya kumhitaji mchezaji huyo. Pana majina mengine pia yametajwa kama vile Andre Santos, kama vile Angelo Stiller, naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao wametajwa. Pana mchezaji kama Gomez anayepiga klabu ya Wolves, naye pia ametajwa kuwaniwa na Manchester United kwenye ile namba 6. Lakini pia kuna mchezaji anayekipiga klabu ya Sport Lisbon, naye pia ametajwa kama sehemu ya wachezaji wanaowaniwa. Pia kuna kiungo wa AC Roma ya Italy, naye pia ametajwa. Kuna listi ndefu sana ambayo Manchester United inaendelea kuizingatia. Wewe kama mshabiki wa klabu ya Manchester United, mpenzi wa soka, wewe binafsi katika listi ya wachezaji hawa ni yupi ambaye unaona anafaa kuchukua ile nafasi ya Casemiro na kuikalia ile namba 6 na kuturudisha kwenye enzi za kina Roy Keane, enzi za kina Paul Scholes, enzi za kina Michael Carrick, enzi za kina Darren Fletcher? Unafikiri ni nani anaweza akakaa namba 6 na kuirudisha Manchester United kwenye enzi hizo za wakongwe ambao waliwahi kukaa namba hiyo na wakaperform vizuri uwanjani? Na kukaribisha, unaweza ukatupa maoni yako kwenye comment kama wadau wa soka tukajadili kwa pamoja. Pia nakukaribisha uweze kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata video nyingi zaidi, lakini pia unaweza ukafollow upande wa Facebook pamoja na TikTok kwa ajili ya kuendelea kupata kila update inayowekwa kwenye ukurasa wetu wa Manchester United Tanzania Fanbase.